Sawa. Namna ya kutambua ushahidi wa ndani, namna ya kutambua ushahidi wa ndani ikiwa ni part 2T. Namna ya kutambua ushahidi wa ndani part 2T. Part 2T. Tuko pale. Tunaendelea vyema kwa jina la Yesu. Namna ya kutambua ushahidi wa ndani part 2T. Kuna wakati tulizungumza kuhusu kwamba kuna mawazo ya Mungu, kuna mawazo ya shetani, kuna mawazo yako. Kule mbeleni nina imani kwamba tutakuwa tukifafanua zaidi kwa undani. Tunaenda tu taratibu na tutakuwa kule mbeleni tutakuwa tunajifunza kuainisha. Unaweza ukajuaje haya ni mawazo ya Mungu? Unaweza ukajuaje haya mawazo ni ya shetani? Unaweza ukajuaje haya mawazo ni yako? Tutakuwa tukiainisha mambo yale kule mbeleni kabisa, kwa masomo yatakayokuwa yakija, ili upate kujua haya si yangu, haya ni ya shetani, haya ni ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukuaji wetu uko katika kumjua Kristo. Aha. Ukisikia mtu anasema fulani amekuwa, ni kwa sababu sasa anaweza kaainisha huyu ni Mungu, huyu ni shetani na huyu ni mimi. Haleluya. Kama hujafikia pale, so you are in, uko kwenye process ya ukuaji. Nafaa ufikie mahali uweze kuainisha kama Paulo. Haleluya. Kuna mahali Paulo anasema hapa si Mungu, yani hapa si Bwana, hapa anasema kama mimi.
Amen.
Haleluya. Ukifikia pale basi unakuwa umekuwa ama unaendelea kukua vizuri. So tutakuwa tukiangalia kule mbeleni namna ya kujua ili wazo ni la nani. Kwa pamoja, eh? Ndio tutakuwa tunajua Mungu anazungumza lugha gani kule mbeleni, ili itatusaidia sana, itatusaidia sana. Watu wengine wanafikiria Mungu anazungumza lugha dance. Wanasema Mungu anazungumza tongues. Licha kuwa anajua unachosema, lakini haina maana hiyo ndio lugha yake Mungu. Mungu hazungumzi tongues. So, acha tuache hayo. Tulimaliza tulikuwa tunapeana mfano kuhusu shetani kwamba hajui kila kitu. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wanamwekelea shetani kwamba anajua kila kitu. Nafikiria tulikuwa na wazo kwamba namna gani watu wengine wanajua kile mtu mwingine anajua. Tukaona kwamba ni kwa yeye kuweza kusema ama kumwambia. Haleluya. Na pia tukaona unapokuwa na uhusiano na watu ama unapo interact na watu unaweza ukawapa kujua maisha yako. Haleluya.
Amen.
So ndio tukafika mahali tukasema shetani hayuko kila mahali na shetani hajui kila kitu kama vile ambavyo wengi husema. So tunaendelea kwa kusema kwamba shetani hajui unachofikiri leo. Shetani hajui unachofikiri leo. Shetani hajui unawasa nini leo. Haleluya. Shetani hajui unachofikiri leo. Shetani hajui unachofikiri leo. So shetani ni roho, na tumesema mtu kujua unachofikiri wewe kwanza ni kwa kumwambia. Haleluya.
Amen.
Kwanza ni kwa kumwambia, na pili ni kwa kuinteract na yeye. Unajua shetani ni roho na hakai ndani yako. Wewe Mungu anakaa ndani yako. So shetani hakai ndani yako. Hawezi akajua unachofikiri wewe. Haleluya.
Amen.
Hamko kimoja na shetani. So huwezi niambia unachofikiri yeye anajua, kwa sababu hata hakai ndani yako. Shetani hakuna penye Biblia na wacha niache hayo. So kama shetani anajua unachofikiri, lazima kama shetani atajua unachofikiri, lazima kama shetani atajua unachofikiri, Lazima amekuchoma, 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 alafu angoje reaction. Yaani kama shetani atajua unachofikiri, number one, atakuchoma, alafu atangojea reaction kutoka kwako. Kama shetani atajua unachofikiri, lazima amekuchoma, alafu angojee reaction. Unachofikiri au kilicho ndani yako utareact. Unachofikiri au kilicho ndani yako utareact. Utareact, utareact. Unachofikiri au kilicho ndani yako utareact. Utareact. Unachofikiri au kilicho ndani yako utareact. Shetani anapokuja kwako, shetani anapokuja kwako, anataka ajue unachofikiri kwa sababu hajui. Shetani anapokuja kwa mtu, naposema anapokuja kwako simaanishi anapokuja ndani yako. Haleluya. Anapotaka kuapproach. Nafikiri kuna mahali Biblia inasema kwamba jamaa ananguruma kama simba akitafuta, eh? Akitaka kuapproach, akitaka, tutaendelea huku mbele maana tunajifunza, tuko shule. Shetani anapofanya nini? Shetani anapokuja kwako anataka ajue unachofikiri kwa sababu hajui. So wakati anakuapproach, wakati anakuja kwako, anataka kujua unafikiri nini. Anataka kujua unafikiri nini. Anataka kujua unafikiri nini kwa sababu hajui. Ya shetani si Mungu. Kwenye Biblia mzima Mungu peke yake ndio tunaambiwa anatangaza mwanzo, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Yaani Mungu ndiye anajua yote. Yeye anajua mpaka mbele. Mungu anajua nini unawaza. Yeye yuko kila mahali. Haleluya.
Amen.
Yeye yuko kila mahali. So tumesema shetani anapokuja kwako anataka ajue unachofikiri kwa sababu hajui. Mfano anapokuja, mfano ama niseme mfano kwanza, ukichomwa na shindano, ukichomwa na nini? Unajua shindano.
Mm.
Ukichomwa na shindano lazima utareact, si ni kweli?
Yes.
Ukichomwa na shindano lazima utareact. Utareact. Vile utakavyo react ndio ulivyo ndani yako. Haleluya.
Mm-hmm.
Ndio ulivyo ndani yako, itaonekana nje. Wakati utareact itaonekana nje, na hivyo ndivyo ulivyo. Haleluya.
Mm.
Mtu akija pole pole, umesubaa, alafu akutunge shindano, nakwambia vile utaruka pale, vile utareact, hapo ameshajua nini kilicho ndani yako. Haleluya.
Amen.
Unajua, by the way, watu wengine huwezi ukawajua kama hajakasirika, si ni kweli? Wakati mambo yako sawa, chakula kiko, mtu amkosei, mambo yako sawa, pesa iko, huwezi ukamwelewa. Wewe utafikiria ni mtu mzuri, lakini wakati kimeumana mahali utasikia anasema, utajua mimi ni nani, si ni kweli?
Amen. Mm.
So wakati anachomwa na shida kidogo, wakati kuna kitu kinatokea, hapo ndio unaanza kujua, oh, kumbe si vile ambavyo tulikuwa tunamfikiri, kumbe huyu jamaa ni mtu tofauti sana. Haleluya.
Amen.
So kuna watu wesi waelewa mpaka kitu kimefanyika katika maisha yao, ndio utakuja kumwelewa, ai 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 ai, kumbe fulani yako hivi, kumbe fulani yako hivi. Mkosee ndio ujue. Kuna mtu usipomkosea unaweza fikiria ni mtu mzuri sana, lakini ukimkosea we. Ndio sababu inafika mahali kuna watu lazima unaepukana na wao, si ni kweli? Hata unapochangamana na watu, kuna watu ambao huwezi ukawafanya marafiki, kuna watu ambao huwezi ukakaa na wao kwa muda mrefu, kuna watu lazima ukiongea na wao unakuwa very sensitive, si ni kweli?
Mm.
Kuna mtu huwezi jua ni mtu wa mshene unless mumeongelea mtu. Mtakapoongelea mtu usikie jambo hilo limesikika, ndio unajua kumbe fulani ya kuangi vile nilikuwa nafikiria.
Mimi nafikirianga ni mtu mzuri. Anaenda anaeleza exactly vile mliongea. So shetani akitaka kujua mtu, kujua ni nini kilicho ndani yako. By the way, tunajifunza vyema huku mbele, tutakuwa tunajifunza mambo mazuri sana, mazuri sana, mazuri sana. So tumesema ukichomwa na shindano vile utakavyo react hivyo ndivyo ulivyo ndani itaonekana nje. So shetani alivyo roho nyingine, shetani alivyo roho nyingine anaweza kutengeneza fikra. Haleluya. Shetani kama alivyo roho nyingine anaweza akatengeneza fikra. He can generate forms. Haleluya. Anaweza akagenerate forms, anaweza akatengeneza fikra alafu aitunge au ainject kwako, aitunge au ainject kwako. Ona sister, wakati daktari anataka kukutunga shindano, lazima aweke dawa kwenye shindano ndio atunge. So shetani anatengeneza fikra, yeye ni roho, anatengeneza fikra alafu anakuja aitunge kwako. Haleluya. For example, ukitungwa shindano ya kulala, si utalala? Ukitungwa shindano ya kusimia utasimia. Ukitungwa shindano ya sumu utakufa. Tuko pamoja? So shetani anatengeneza fikra alafu aitunge au ainject kwako. Ni kama Jeremiah 29 verse 11, Mungu anasema ninajua, maana ninajua mawazo ninayo wasia. Haleluya. So Mungu ni roho, na Mungu kama roho anaweza akatengeneza mawazo, anaweza akafikiri. Haleluya. Na akakupa hizo fikra zake kwako, ama akazitunga kwako. So Mungu kama Jeremiah 29:11, Mungu kama vile Mungu anavyofanya. So kwa sababu Mungu ni roho, anatengeneza wazo pia. Haleluya. Anatengeneza wazo. Huko mbele tutakuwa tunajifunza mambo makubwa sana. Utajua si vile ambavyo watu wanangojea kusikia Mungu akisema, "Hey, Bwana unasemaje Mungu? Oh, nimekusikia umekuja sasa." Mungu anatengeneza kitu kinaitwa wazo. Haleluya. Ndio ni muhimu sana kanisa kufundishwa namna ya kumjua Mungu, kumsikia Mungu. Haleluya. Maana kama Mungu ametunga wazo kwako, you need to meditate. Unahitaji kuliwaza, kulifikiri katika neno la Mungu mpaka wazo hilo la Mungu upate kulipatia fasiri kutokea kwa maneno. Haleluya. So Mungu asemi sauti sauti huku ndani ndani. Watu wengi by the way wanangojea wasikia sauti sauti huku kwa masikio. Wanasema tuna masikio ya ndani. Nangojea kumsikia Mungu kwenye masikio ya ndani. Maajabu sana. So shetani hivyo tumesema kama vile Mungu alivyosema kwenye Jeremiah 29:11, yeye ni roho na anatengeneza wazo ama mawazo. So shetani hivyo alivyofanya pia. Shetani alifanya hivyo kwa Adamu. Haleluya. Hivyo ndio shetani kama roho alifanya kwa Adamu. Shetani alitengeneza wazo alafu akaitunga kwa Adamu. Shetani alitengeneza wazo alafu akatunga kwa Adamu ama kwa Adamu. Maana Adamu alikuwa anaendelea kukataa sauti ya Mungu. Hapo nataka kuninukuu vizuri. Nimesema shetani ni roho na anatengeneza wazo alafu ana inject, anaitunga kwako. Na hivyo ndio alifanya kwa Adamu. Alifanyaje? Alitengeneza wazo alafu akaitunga kwa Adamu. Maana kwa nini alitunga wazo kwa Adamu? Maana Adamu alikuwa anaendelea kukataa sauti ya Mungu. Adamu alikuwa anaendelea kukataa sauti ya Mungu. So alipokuwa anaendelea kukataa, nafikiri mara mingi tunafundisha mara kwa mara kwamba Mungu, Adamu hakukataa tu. Mungu hakukuja kwa shetani mara moja. Mungu hakukuja kwa Adamu mara moja akahubiri Injili Adamu akakataa siku moja peke yake. No. Mungu alikuja several times. Hallelujah.
Alimhubiria mara kwa mara, alikuja mara kwa mara, na Adamu aliendelea kukataa wakati alipokuwa akisikia hiyo sauti. Haleluya. So tunaweza tukasema Adamu alimkataa Mungu kwa hiari. Haleluya. Hakuna mtu alimshawishi, alikataa kabisa katakata kwa hiari kwamba hataki muunganiko wake na Mungu. Haleluya. Adamu alisema yeye anataka ajitegemee, hataki kutegemea kwa Mungu, anataka tu, maana si alikataa msaada wa Mungu. So alisema, manake alisema mimi nataka kujitegemea. Kama vile leo watu wengi wanaoitwa Wakristo hawataki msaada wa Mungu, wanataka wajitegemee. Haleluya. Wanataka wajitegemee wenyewe. So Adamu alikataa ile kweli ya Mungu. Haleluya. Alikataa tunachoita kweli. Alikataa kweli. So shetani alijaribu mpaka akatengeneza ile ngome inayoitwa kutokuamini. Yaani wakati Adamu alikataa ile kweli, Yesu anasema mimi ni njia, kweli. So shetani alikataa kweli. Shetani alikataa Kristo. Not shetani. Adamu alikataa nani? Kristo. Alikataa habari njema. Sasa shetani akafanya nini? Akajaribu mpaka. Yaani nataka hapa mnielewe vizuri. Kuna wanaume ambao wakikuta bibi na bwana, ni wanaume pia wanawake pia, both side. Mtu anaweza kuta bibi anakosana na mume wake, so at more unaendelea kukosana na mzee wako. So mimi sitajua mnakosana na mzee wako mpaka utakapoanza kuropoka, si ni kweli? Utakapoanza kuropoka, at more unaendelea kukataa, ndio baadhi ya wanaume fulani watatumia hiyo advantage. Unanipata? Maana kama mkosani, hana mlango, hana njia kuingia kukuapproach. Lakini kwa sababu mnakosana alafu unaropokwa, bwana mimi mzee huyu wangu mjinga sana, mimi hata moyo wangu umeanza kumchukia, simpendi sana. Okay, sawa. Tutakuonyesha. So anatumia njia ya kufanya nini? Kuapproach. Si kama unaona picha. Kuna wasee wengine pia wanaenda kwa kuhadithia wa mama hivyo. So mama anapata nafasi ya kumapproach. Hallelujah. So shetani aliona nafasi kwa Adamu, kwa sababu Adamu anaendelea kumkataa nani? Mungu. Anaendelea kukataa mahali kuna msaada. So akaona njia nzuri na yeye afanye nini? Atafute njia ya kuingia kwenye maisha ya nani? Ya Adamu. Hallelujah. So alifanya nini? Alijaribu mpaka akatengeneza ile ngome inayoitwa kutokuamini. Haleluya. Akatengeneza ile ngome tunayoitwa kutokuamini. Alitengeneza wazo akatunga kwa Adam, alafu alitengeneza wazo akatunga kwa Adam, alafu alipojua sasa Adamu anakataa ile kweli, narudia, alitengeneza wazo akatunga kwa Adam, alitengeneza wazo akatunga, akainject kwa Adam, alafu alipojua sasa Adamu anakataa ile kweli, sasa akaanza kumsemesha Adamu. Alipojua shetani anakataa ile, Adamu anakataa ile kweli, akaanza kumsemesha. Nasema alitengeneza wazo akatunga kwa Adamu. Alafu alipojua sasa Adamu anakataa ile kweli, sasa akaanza kumsemesha Adamu. Je, unajua hivi na hivi? Je, unajua hivi na hivi? Haleluya.
Amen.
Ngaje hilo ni somo lingine, Hatutaki kwenda sana kule. Nimetumia Adam kama mfano. Haleluya. Tumia Adamu kama mfano kwenye somo letu, lakini si mata yetu leo. Si mata yetu leo. Si mata yetu leo. Si mata yetu leo. Haleluya. So Mungu kama roho anaweza kutengeneza fikra, na shetani kama roho anaweza kutengeneza fikra. Fikra zozote shetani ana inject kwako, fikra zozote ambazo shetani ana inject kwako zinaitwa majaribu. Zinaitwa majaribu. Zinaitwa majaribu. Fikra zozote ambazo shetani ana inject kwako zinaitwa majaribu. So Mungu siye Mungu wa majaribu. Majaribu hayatoki kwa Mungu vile wengi husema Mungu ananijaribu. Majaribu yanatoka kwa shetani. So majaribu yanapokuja kwako ni shetani anayatunga kwako ili ajue unachofikiri. Majaribu yanapokuja kwako ni shetani anayetunga kwako ili ajue unachofikiri. Majaribu yanapokuja kwako ni shetani anayatunga kwako ili ajue unachofikiri. Ili ajue unachofikiri. So majaribu yanapokuja kwako ni shetani anayatunga kwako ili ajue unachofikiri. Tumesema shetani ajui unachofikiri. Haleluya. So atatunga majaribu kwako ili sasa upate kureact, apate kujua unachofikiri. Narudia kwenye mfano huu. Ona, kuna watu unaweza tembeanga na wao, mmesoeana kama marafiki, lakini ile siku utaona umemkosea, ama ile siku mtu mwingine atamkosea, ile reaction ndio itakufanya uendelee na yeye ama ukate uhusiano. Tuko pamoja? Kwa sababu unaweza kuwa unaendelea na yeye unafikiria ni mtu mzuri, wewe unamzoea miaka tu, lakini wakati unamkosea, wakati ama mtu mwingine anamkosea, we ile reaction inakufanya unaanza kurudisha miguu nyuma. We, sasa kama huyu amemkosea akareact hivi, what about wakati mimi nitamkosea? Haleluya. Unaanza kurudi nyuma. So majaribu yanapokuja kwako ni shetani anayatunga kwako ili ujue unachofikiri. Haleluya. So kutaka anacho, nimesema kuna watu huwezi jua wanafikiri nini, huwezi jua kilicho ndani yao mpaka something imehappen. Haleluya. Mpaka wakati kitu kimetendeka katika maisha yako. Kama ni kutokuamini, anashughulika na wewe, maana kwenye imani huwa hakai. Haleluya. Yaani nasema kama huyu mtu ni mtu wa kutokuamini, kama amechagua kutokuamini, kama ni kutokuamini, shetani atashughulika na wewe, maana kwenye imani huwa hakai. Shetani hakai kwenye imani, anakaa kwenye kutokuamini. Shetani hakai kwenye imani, anakaa kwa kutokuamini. Shetani anafanya kazi kwa asiyeamini. Shetani anafanya kazi kwa asiyeamini. So shetani hakai kwa imani, anakaa kwa asiyeamini. Hiyo ndio njia ya kwanza shetani anatumia, ni kwa kuinject, ni kwa kutunga. Anaweza kutengeneza fikra alafu akasileta kwako, na wewe utakaposipokea na kuitika kwako, itaelezea ni fikra au wazo gani ulilo nalo kwenye nafsi yako. Narudia kusema kwamba hiyo ni njia ya kwanza ambayo shetani anatumia, ni kuinject. Anaweza akatengeneza fikra alafu Akasileta hizo fikra kwako. Ana njia kwanza shetani anafanya nini? Ni kutengeneza fikra, alafu anasileta kwako. He inject in you. Alafu na wewe utakaposipokea zile fikra na kuitika kwako, utakaposipokea zile fikra na kuitika kwako, itaelezea ni fikra au wazo gani ulilo nalo kwenye nafsi yako, au wazo gani ulilo nalo kwenye nafsi yako. Shetani anafanya kazi kwa asiamini. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo shetani anatumia, ni kuleta ama ni kutunga ama ni kuinject. Anatengeneza fikra alafu anasileta kwako, na wewe utakaposipokea na kuitika kwako, itaelezea ni fikra au wazo gani ulilo nalo kwenye fikra yako. So hivyo shetani hajui kila kitu. Hivyo shetani hajui kila kitu. Ni nani aijuae? Biblia inasema ni nani aijuae mambo, ni nani aijuae mambo ya binadamu isipokuwa roho ya mwanadamu? Haleluya. So hapo Mungu hakusema shetani ndiye anajua mambo yaliyo ndani ya binadamu. Anauliza Paulo, anasema nani aijuae nini? Roho ya binadamu, ila si ni roho yake mwenyewe, ni roho yake. So Mark chapter 2 verse 6. Nitafurahi nikisomewa kitabu cha Mark chapter 2 verse 6.
Marko 2:6 inasema. Marko 2:6 inasema, na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao.
Mioyoni mwao, Yesu alitafsiri mioyoni mwao kama nini? Nafsini mwao. So walikuwa wakifikiri katika nafsini mwao na sio akilini mwao. Hajasema walikuwa wanafikiri kwenye akili. Alisema walikuwa wanafikiri kwenye nafsi. Haleluya. Walikuwa wanafikiri kwenye nafsi, nafsini mwao, sio akilini mwao. Uwe na kutofautisha. Usiseme walikuwa wanafikiri kwenye akili zao, walikuwa wanafikiri kwenye nafsi zao, sio akilini mwao, nafsini mwao. Hivyo ndio unasikia fulani ana roho ya utambuzi. Hicho ndio wakati mwingine unasikia fulani ana roho ya utambuzi. Fulani ana roho ya utambuzi. So kama vile Yesu alivyotambua, kama vile Yesu alivyotambua, unavyoitwa mtakatifu, maana yake umetengwa, alafu uanze kuinteract na wasioamini, unakuwa unawapa nafasi ya kutambua kilicho ndani yako. Haleluya. Wakati wewe umeamini alafu unaanza kuinteract na watu wasioamini, maanake unawapa nafasi ya kutambua nini kilicho ndani yako. Alafu unasema hawa wana roho ya utambuzi. Wana roho ya utambuzi. So wewe ukifungua mlango kwa mtu, manake atajua kilichomo ndani. Haleluya. Sio kwamba alikuwa anajua tangu mwanzo. Ni wewe umefungua mlango, mtu mwingine akajua kilicho ndani yako. Narudia. Aha. Tumeona kwamba Mark chapter 2 verse 6 walikuwa wanafikiri katika nafsini mwao na sio akilini mwao. Hivyo ndio unasikia kwamba fulani ana roho ya utambuzi. So kama vile Yesu alivyotambua hawa waandishi walikuwa kwenye kusanyiko la Yesu. Haleluya. So Yesu aliinteract na wao, akatambua kwamba Wanafikiri kwenye nafsi zao. So wakati wewe unaitwa mtakatifu, maana yake umetengwa, si ni kweli? Wewe umetengwa, alafu umetengwa kwa ajili ya kusudi maalum. So alafu ukianza kuinteract na wasioamini, unakuwa unawapa nafasi ya kutambua kilicho ndani yako. Wewe utakuwa unawapa nafasi ya kutambua kilicho ndani yako, alafu utasema hawa wana roho ya utambuzi. So unapofungua mlango kwake, atajua. Atajua. Sio kwamba alikuwa anajua tangu mwanzo. Na hivyo ndivyo wanavyofanya kazi wakanga wa kienyeji. Hivyo ndivyo wanavyofanya kazi wakanga wa kienyeji. Wewe unaenda unajifunua kwake, alafu anaanza kukuambia maneno. Nasema huyu ananijua kweli, kumbe kuna namna alianzia mbali na hukumuelewa wewe. So unapoenda kwa mkanga wa kienyeji, lazima ainject wazo kwako. Unapoenda kwa mkanga wa kienyeji, lazima ainject wazo kwako, alafu unaanza kutiririka mambo yako, alafu anajua kwa sababu na yeye atafanya kazi kwa yule roho, yeye anafanya kazi kwa yule roho mchafu. So wewe utatiririsha mambo yako kwake, alafu atajua kwa sababu na yeye anafanya kazi kwa yule roho mchafu. So atajua, wewe mwenyewe utakuwa anatengeneza wazo alafu ana inject. Yeah. Unajua mkanga ni mwerevu, atatengeneza.